Basi nakwambia hatari. Ehe. Jaja.
Ni maboya mwaka kizembezembe tu hapa. Eh? Alafu dakika za sogea tokea nije ala mjaniamkia.
Shikamoo.
Okay, sawa. Nishikeni mpaka baadaye. Puto, njoo. Weshe Puto. Sogea hapa. Alafu kila siku nakwambia wala husikii. Punguza kula kula. Au wazani mzee wako haumii vile unavondosha plate 9 kwa siku pale. Kipolo cha maliza siku 3. Alafu na umwili watu kishia kizazi chetu huu. Hebu kwanza tuende fish hapo.
Tukae.
Ngoja kama ukakaa. Usinifanye mtoto hapa. Bonyea, bonyea, hiyo sio pisha tu. Tekani uangalie mwili wafanya kazi. Wanifanya mimi. Utani. Dogo njoo. We. We.
Mie
We au hutaki?
nataka
Nenda.
Ah, dukani kanichukulia sigara 3. Faster.
mpa pesa
Pesa nikupe mie. We sharbu kweli we. Wewe mkaa pembeni kwanza. We njoo. Endelea hapo. Njoo.
Tafuta sababu. Tafuta sababu. Una simu.
Una simu?
Simu pesa zihuku.
Haya.
Pesa. Pesa. Lakini pesa ngwa za mama hizo natumwa.
Kwani sisi hatujazaliwa au? Shika. Kachukue sigara zote hizo.
nde dukani kwa Bakili.
Nenda he. Ukikosa hapo chukua hata kwa Saidi J.
Makunda usijachukua sigara, nichukulia nyanya, kitunguu na bizari natumwa mama.
We! We.
Nishachoka.
Ushachoka? Eh? Sogea. Hai luka. Ehe. Kauli mbiu ya mwaka huu mwaijua?
Ya mbio za mwenge.
Mbio za mwenge? Mbio za wahuni. Hasemeni. Wahuni si watu wazuri.
Wahuni si watu wazuri.
Wahuni si watu wazuri.
Vichauti hivyo. Nataka muvimbe sauti lipae hasa. Sawa? Eh? Wahuni si watu wazuri.
Wahuni si watu wazuri.
Ah, wewe usinitanie wewe. Yaani mwili hilo kubwa lakini kichauti cha toka huko. Nataka sauti. Wahuni si watu wazuri.
Wahuni si watu wazuri.
Jinga. Na maneno yangu uyafanyie kazi.
Mashikamo. Ha? Mbona hafla? Kuna nini mamangu? Hebu niambia hebu.
Mwambie mwanao Dongo arudishe kuku wangu anaowaiba. Kama hewarudisha.
Sasa subiri mama tuyamalize haya mambo. Kama ni kuku mie nao hapa tukupe. Ah, mtume Dongo, Dongo, Dongo mwanangu Dongo. Waiba siku zote lakini leo mara hii kunaiba pabaya. Eh? Kwa sababu hapa mtaani sote watu sote twancha hapa. Hakuna hata mmoja asiyencha. Ah! Mwanangu Dongo nakwambia kushani uamie. Eh? Na hapa mtaani nimeenda zinga ntuga nimewa kunifisa kwa Bikidecha kwenda kusulisha mambo haya. Eh? Na Bikidecha hapa mtaani hakuna mtu mmoja aweze kutongoa naye huyo. De kila siku nakwambia weye, mwanangu wacha wivi huu. Kunaona balai sasa itakao nikutamiei. Hii mbala tena bala belu hasa. Hii ni bala sinji tata uwe vipimie. Hakuwa njawani mie nikenda kule. Eh? Hapa tunatetemeka kama tumbali au viki ki si shida hii. Eh? Ah.
Kidecha! Kidecha! Hebu toka kuje. Sikiliza. Usitishe watu. Mie sikuogopi hata kidogo. Fanya popote unavyojisikia. Lakini nakwambia tu, ogopa sana, wahuni si watu wazuri. Wewe kushaye kusikia muhuni karogwa? Muhuni harogeki. Hivyo vibwengo wenyewe mnapovitegemea vyaogopa hizi stimu. Nao wachagua pa kwenda hasa. Na wewe ndio pia kuondoka hapa ukaenda nyumbani ukamwambia mzee kama ninakuibia kuku. Hicho ulichoibiwa kiwapi? Wewe si uibiwe. Eh? Wajifanya waogopesha hapa. Sasa kunaibiwa nani? Sasa fanya popote unavyojisikia. Lakini ndio nishakwambia hivyo. Ah. Anitisha kwa kizungu hicho la mpera. Mimi naona kumpiga kidogo, ungepiga hivi ukapiga na hivi ukapiga na hivi ukapiga na hivi. Lakini ndio nishakwambia hivyo. Na siku yote utakaorudia pale nyumbani ardhi ile ukaikanyaga, ndio siku ujao mwagika damu hapa. Na ndio siku hiyo ujao ujua kwa wahuni si watu wazuri. Shetani wa kunguni.
Jamaa yangu hizo nywele zinyoe. We kila upitapo huoni aibu wasemwa we. We huoni aibu we nja we.
Wamutagoro manywele.
Ehe, tena mwenyewe ona sifa. Na hapo mpaka jambi ndemu azinywe ndo waona kashakujanitia mie kazi kwa kijiwembe kimoja. Manywele yote hayo.
Yaani watu wa mji huu kuna mambo mengi hapa ya kuzungumza. Mumpatwa ni hizi nywele zangu.
Sikiliza. Waswahili wakwambia akili ni nywele, kila mtu na zakwe. Hebu katano kwanza. Hiyo. Changamka wewe. Soka kizembe tu hapo.
Changanka wakubwa wakija.
Sasa madogo, huyu kuku nataka akauzwe. Na akikosekana mteja, pesa mtatoa nyie, sawa?
Kukuyo. Huyo nkuku ngwa bikide cha kushakonda mwiba. Na bikide cha hapa ntani pote hapa ajulikana. Me kukuyo sinchuku nkenda uza habari ya kujatua ndomo wa kuku.
Tena kashamfuata mpaka babayo.
Ah. Nyema siku watu. Hana lolote ule. Ati shaili asibiwe. Hebu puto chukua ukanusa.
Mie naogopa. Bora naambia jambo lingine nikubebe mgongoni kuzungusha kijiji kizima hichi. Lakini kwa Bikidecha. Oh.
Ah, mwanizingua sio?
Sasa kama nizingua, subirini uwaonyeshe.
Aka mwana sikia sauti ya demu.
Oya. Oya.
Ha? Mbona hivyo sasa?
Hey!
Nataka kuku akauzwe na akikosekana mteja pesa mta.
Kuku.
Sasa mfurahi nini?
Aka msauti tu au kuna mambo mengine yambadilika.
Ndio naona kauli ya mbinu wasema wahuni si watu wazuri. Ah, wahuni na wazee wa kijiji bora wapi?
Akuita Bikidecha kampune nazi.
Mja yule mwaka ukampatikana. Swaji kutia muhuni basi kankutana na wahuni wenziwe.
Sawa, leo nikampunga kwenye maji. Mbavu zangu. Ubavu wa kushoto.
Sasa baba, twafanyaje?
Tufanyeje? Eh? Na Bikidecha kashasema hukumu hiyo weye ubaki na sauti hii hii kwa miezi mitatu.
Sasa kwa nini tusende kwa mtaalamu mwingine?
Subutu. Bikidecha weka nkupa sauti ya ntunke. Meja ni yape maziwa.
Sasa mi nitaishi hivi mpaka lini?
Mpaka atakapokuja mume. Na halafu ninachokwambia, mwisho wa kutongoa mie na weye ni hapa nje. Tukiingia nyumbani tu, usije ukatongoa watu wakaja wakasikia sauti, wakaja wakasema na baka mwanangu mie.
Baba usiseme hivyo.
Wewe wataka niseme vipi? Ilikuwa mwanangu siku zote nakwambia weye, wevi si kitu kizuri. Kuku ukiiba weye, ndizi ukiiba weye, kila jambo hapa mtaani. Kuvuta moshi ukivuta weye, kunwa papai ukinwa weye, kisa kunde ni weye, kila jambo ni weye hapa mtaani. Na ukijigonda kifua hivi ku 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 ku, wahuni si watu wazuri. Nikuulize mwanangu, hawa wahuni na huyu Bikidecha asiyekuwa mtu nzuri ni upi hapa? Sasa we hapa la kufanya, usubiri mume uolewe tu basi. Na hapa Bikidecha nakwambia kashanitilia mtu adabu hapa, kwa Swahili kwa hunisikili. Na Waswahili wasema nsisikia lyanku huvunjika guu. Zama hiyo sauti mbamba kama dade. Utake nikia zogomia. Ushasikia hivyo? Usinichimbe. Ilikuwa nakukataza hapa usikili.